Azimio wanaamini walipinga mswada huo ili kuwapigania Wakenya wasikandamizwe na ushuru wa juu, ingawa idadi yao ndogo ilikuwa ndogo ikilinganishwa na idadi ya wabunge wa Kenya Kwanza waliofanikiwa kupitisha mswada huo ambao tayari umetiwa sahihi na Rais William Ruto asubuhi ya leo na kuwa sheria.
We are encouraging the church to stand and partner with Azimio One Kenya Alliance, because Azimio One Kenya Alliance stands for the truth and the church stands for the truth. There is no justification. Still, there is no justification for the doubling of the fuel levy. There's no justification. And we all know that Kenyan economy is fuel driven. So when the fuel cost goes up, the mama mboga will have problems with transportation cost of the mboga from the farms to the market. The price is going up.